Jambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Rais wa Marekani Bwana Donald Trump ni kama vile anaanza kuomba msaada kwa washirika wote wanaopitisha mafuta katika mlango bahari wa Hormuz ili waweze kupambana na Iran. Rais huyo wa Marekani amesema kwamba atashambulia zaidi kitovu cha kusafirisha mafuta cha Iran katika kisiwa cha Kharg na kuwataka washirika kutuma meli za kivita ili kulinda mlango bahari wa Hormuz, huku Tehran ikiapa kuzidisha jibu lake dhidi ya Marekani na Israel, na vita hivyo havionyeshi dalili yoyote ya kumalizika, imeelezwa siku ya leo. Trump alisema mashambulizi ya Marekani yamebomoa kabisa sehemu kubwa ya kisiwa cha Kharg na kuonya kwamba yanaweza kufuata tena, akiambia shirika la habari la NBC News kwamba tunaweza kuipiga mara chache zaidi kwa kujifurahisha. Wakati alisema Tehran inaonekana kuwa tayari kufanya makubaliano ya kumaliza mzozo huo, aliongeza kuwa masharti bado hayajatosha. Maoni hayo yanaashiria kuongezeka kwa matamshi kutoka kwa rais huyo ambaye hapo awali alisema Marekani ililenga tu maeneo ya kijeshi huko Kharg. Pia walipunguza juhudi za diplomasia, huku vyanzo vitatu vinavyofahamu hali hiyo vikiambia Reuters kwamba utawala wa Trump tayari umepinga juhudi za washirika wa Mashariki ya Kati kuanza mazungumzo yenye lengo la kumaliza vita. Rais wa Marekani anadai kwamba wa Iran wanataka vita viishe, lakini kimsingi baadhi ya maafisa wanadai kwamba ni viongozi katika eneo la Mashariki ya Kati ambao wamekumbana na mashambulizi yaliyotokana na Iran kushambulia maeneo mbalimbali yenye mali za Marekani, hasa ngome za kijeshi. Na hivyo kutokana na hali hiyo wamemwomba rais huyo wa Marekani kuanzisha mazungumzo ya kumaliza vita hivyo. Uwezo wa Teheran kuacha kusafirisha meli kupitia mlango bahari wa Hormuz, njia kuu ya mafuta na gesi, unaleta tatizo gumu kwa Marekani na washirika wake. Bei ya nishati inazidi kupanda huku vita hivyo vikisababisha usumbufu mkubwa kuwahi kutokea katika usambazaji wa mafuta. Nchi za ulimwengu zinazopokea mafuta kupitia mlango bahari wa Hormuz lazima zitunze kifungu hicho na kutusaidia sana, Trump aliandika katika chapisho la mtandao wa kijamii mnamo Jumamosi. Marekani pia itashirikiana na nchi hizo ili kila kitu kiende haraka, vizuri na vizuri. Hii ni ishara ya rais wa Marekani kuomba msaada kwa ajili ya kusaidia upitishaji wa meli katika eneo hilo, mlango bahari wa Hormuz, kwamba washirika wanaopitisha meli zao walete meli za kupambana na makombora ya Iran katika eneo hilo. Vikosi vya Iran vimeendelea na mashambulizi yao, ambapo shambulizi la ndege zisizokuwa na rubani limeharibu kituo kikuu cha nishati cha Umoja wa Falme za Kiarabu mnamo Jumamosi, na Marekani ilionya raia wake Jumamosi kuondoka Iraq baada ya shambulizi la kombora kwenye ubalozi wa Baghdad usiku wa kuamkia leo. Usumbufu katika soko la mafuta unazidi kuonekana na kutowezekana kuisha hivi karibuni. Baadhi ya shughuli za upakiaji wa mafuta zilizositishwa katika Emirate na Umoja wa Falme za Kiarabu huko Fujairah, kituo cha kimataifa cha kuongeza mafuta kwa meli, baada ya shambulio la ndege isiyokuwa na rubani, vyanzo vya tasnia na biashara vilisema Jumamosi. Ofisi ya vyombo vya habari vya Emirati ilisema ndege isiyokuwa na rubani ilinaswa, lakini vikosi vya ulinzi wa raia kufikia Jumamosi vilikuwa vinajaribu kuzima moto uliosababishwa na vifusi vilivyoanguka. Tangu Israel na Marekani zianze mashambulizi ya anga dhidi ya Iran mnamo Februari 28, vita hivyo vimeua zaidi ya watu 2000, wengi wao wakiwa Iran, kulingana na ripoti kutoka kwa serikali na vyombo vya habari vya serikali. Takribani watu 15 waliuawa katika shambulizi la anga lilipogonga jokofu na kiwanda cha hita katikati mwa jiji la Iran la Isfahan, shirika la habari la Fars lilisema Jumamosi. Shirika hilo lililaumu shambulizi hilo kwa adui wa Israel na Marekani na kusema kuwa lilisababishwa na kombora. Jeshi la ulinzi la Israel halikutoa maoni yake mara moja kuhusu tukio hilo. Endelea kutufuatilia mtazamaji, na nikusihi usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika usisahau kusubscribe channel yetu hii upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uyajue mengi yanayojiri duniani.